Alright, tunaingia kwenye magazeti msikilizaji, asubuhi hii ya leo, na niko na gazeti la pili nimeshikilia mkononi mwangu hapa asubuhi hii ya leo. Wanaangazia ile signature ama sahihi, ukusanyaji wa sahihi zile milioni 1 za referendum ama za kura ya maoni, ndio wanazoangazia hapo, alafu wanajaribu kuangalia ni kitu gani kilisababisha kuhairishwa kwa mchakato mzima ule wa ukusanyaji wa sahihi za kusababisha kura ya maoni. Alafu pale kunao viongozi kadha wa kadha ambao wanaongelea suala hili, lakini ni swali ambalo Wakenya wengi bado hawajapata picha kamili, what exactly ilifanya kukawa na postponement ya ile launch ya ukusanyaji wa sahihi za kura ya maoni. What exactly happened?
Wanasema reggae ilistopishwa 11th hour.
Sasa sijui kama imestop ama imepoziwa.
Ni pause.
Unajua kuna pause na kuna play na kuna stop.
Ni pause. Ni pause.
Sasa
Hii ni pause. Hii ni pause.
unajua wale wanasemaga nobody can stop reggae. Maybe you can pause it.
But you cannot stop.
Hawajasema nobody can pause reggae.
Yes. Yes.
Maybe reggae imepause lakini haija stop.
Imepause. Lakini hiyo pause na stop ziko karibu.
Angalia huyu anataka kuleta. Mimi sijui, labda ikistop watatuambia wenye reggae.
Haya. Wacha tuone, wacha unaona kidogo.
Unajua wenye reggae ni wangapi?
Wacha tuone. Ni wawili. Yes.
Wale ambao ni wawili.
Tunawajua.
Kuna Bob Nesta Odinga na kuna Bani Lucky Uhuru Dube.
Na Lucky Dube.
Kuna Bob Nesta Odinga na Lucky Uhuru Dube.
Na kuna Dube ya.
Hao ndo wenye reggae.
Hapa kuikano kuna jamaa ana rap hapo hip hop.
Ana rap hip hop, anataka kumaliza reggae aingize hip hop.
Analeta hip hop. Kuna Drake William Ruto hapa kando.
I don't know.
Jamani, hata mimi.
Wenye reggae watatuambia kama wamepause ama wamestop reggae.
Wacha tutegee tuone.
In the meantime, wacha tutulie na tusubiri na tuone. Lakini yote tisa kumi ni kwamba Kenya ni moja na sote ni Wakenya na tunachohitaji ni amani na tunahitaji Kenya isonge mbele, maanake Wakenya wanaumia tena kwa mpigo zaidi.
Asante. Kiuchumi, si kisiasa.
All right.
Haya.
Magoha's stern warning on fees.
Fees gani tena Magoha? Magoha ni nini wewe?
Stern warning on fees. CS tells school heads not to send students home over cash.
Oh, yuko sawa. Yuko sawa.
Okay?
Yuko sawa. Yuko sawa. Kuna mtoto wa auntie yangu sasa yako class 8. Nimuone nyumbani.
Usijaribu kufukuza mtoto arudi nyumbani kwa sababu hajalipa fees.
Nimuone tu nyumbani. Wewe principal nakujua. Wewe headmaster nakujua.
By the way, hii warning haijatoka kwa mtu mwingine, imetoka kwa Magoha. Na nyinyi mwenyewe mnamjua Magoha, eh?
Namjua Magoha.
Mnamjua Magoha vizuri, professor.
Magoha anakupiga ngumi.
Think about it, think about it. Hii imetoka kwa Magoha mwenyewe
Usifukuze mtoto kwa sababu ya school fee.
kwa sababu ya ukosefu wa school fees.
Tuambie sisi hapa mimi na Mwakideu tutamlipia.
Bas. Hapo jiweke peke yako bwana.
Tutamlipia. Mtoto asifukuze fees.
Hapo kwa kweli wewe.
Mtoto asifukuziwe.
Unajua tunasikiza na watu milioni karibu 3 wewe.
Watutumie, tutawalipia kama tumewaajiri, tutawalipia.
Wewe, sema nita. Story katika gazeti la Daily Nation, msikilizaji. Wafanyakazi ambao ni madaktari ambao wana coronavirus walazimika kuendelea na kazi. Yaani ni hadithi ya kutia hasira, ya kutia huzuni, ya kukasirisha.
We kisielewi. Sielewi. Mbona
Hora wanasema of COVID sick doctors on forced duty.
why mbona forced? So relax quarantine.
Hospitali zinahitaji madaktari sahihi zaidi.
Oh,
There's a lot of work.
so wako na kazi ya kuokoa.
So wao na unashikwa na COVID-19 lakini unahitajika. Tayari tumepoteza madaktari na manurses.
Yes, oh my goodness.
So the situation is bad. The situation is bad. It needs doctors more. That's why tunasema madaktari walindwe jamani. Si kwamba ati madaktari, we need doctors at this time. So tunahitaji madaktari wetu walindwe, wasishikwe na hii coronavirus. Na pia madaktari jamani, kama hamko kazini, mko huku nje pia jilindeni jamani. Hata nyinyi pia
Jilindeni pia nyinyi. Msipige sherehe tena sana.
si ati corona yote inapatikana hospitali.
Wewe Daktari Stella pia wewe jilinde.
Jilinde jamani, tunakuomba manake tunakuhitaji.
Dr. Lopoisha jilinde pia wewe.
Please jamani.
Tusipatane tena klabu sana bila mask.
Hauna mask, una hug watu hapa, sijui oh, unakata maji umejiachilia, and then unakuja kusema because I'm a doctor.
Ati
No.
handwriting yako bado ni mbaya. Wewe jilinde wewe na COVID.
Tafadhali tuelewane kabisa.
Tafadhali. Tunaomba.
Uganda kumedhoka pale, ukiangalia picha kwenye gazeti la Daily Nation,
Inanibo. Hiyo story ya Uganda usiongelee, inanibo.
kumedhoka kudhoka pale.
Inanibo sana.
Seven dead in Uganda as Museveni and Bobi Wine flex political muscle.
Picha ambazo zinatembea mtandaoni zikionyesha wale Waganda ambao wamepigwa risasi. Ati mama fulani kando ya nje ya duka yake amepigwa risasi, ameanguka chini, amefariki.
Very sad story. Ndio.
Uganda bwana, wacheni upuzi bwana, pia nyinyi. Wacheni upuzi.
All right.
Kwani wacheni ujinga bwana.
Standard wanasema why reggae stopped.
We, Standard wame stop reggae.
Standard wamestop reggae. Wao wamesema why reggae stopped. Wao wamestop kabisa. Ndio tuka okay, Standard wamestop reggae.
Kwani Standard ni akina nani? Standard wako upande gani?
Eh?
Mombasa Road.
Eh.
Mbona wana stop reggae?
Mi sijui wamesema wao wenyewe why reggae stopped.
Wame Aki Standard.
I don't know whether it was stopped ama it was paused, mimi sijui, lakini wao wamesema imestop.
Standard wame stop. Wao wame stop.
Wao wamesema imestop. So what next? All eyes on the big three politicians as speculation grows on the future of BBI after key referendum exercise was postponed. Okay, all right.
We! Hii reggae Mwakideu, hii reggae hii.
Hii reggae inaleta balaa, eh?
Hii reggae naona ikigeuka
Inaleta balaa. Alafu kuna story ya kijana mmoja pale ambaye unajua jana ilikuwa ni World International Men's Day, eh?
wapi hawakutusherekea wao.
Lakini kuna masuala mazito hapa ambayo yanakumba wanaume.
Hawakutusherekea.
Mimi sikuwa najua kabisa na sijaelewa kibinafsi, na mimi labda mtaniwia radhi.
Ishu gani tena? Ishu gani? Ishu gani tena?
Kuna ishu moja hapa ya wanaume kubakwa ambayo na watoto wa kike. Kuna kijana mmoja yani mwanamume amebakwa na mtoto wa kike, amembaka mwanamume.
Oh, na watoto wa kike. Na mtoto wa kike. Jamani.
Kuna mwanamume wa miaka 23 hapa anaitwa Eric Otieno, alibakwa na mfanyakazi wa nyumba, pewa mandazi.
Alibakwa na mtoto wa kike. Wa kike. Wa umri gani?
23 years old huyu msichana, huyu mwanamume, the boy is 23 years old,
Wa 23 years. Na anabakwa na mwanamke wa miaka ngapi?
ni house help tu pale nyumbani kwao.
House help ambaye amepita miaka 18.
Ile tu ana dance naye, anampatia chai, anampatia mandazi nini nini. Yeah, of course amepita miaka 18.
Ai, kwani
Mimi nasema tu hiyo picha ndo sijaielewa mimi mwenyewe.
hao wanadada wanabakana? Kwani hawanijui?
Wacha kuongea hivyo wewe. Wacha kuongea hivyo wewe kwa radio by the way.
Naelewa, lakini mwanaume
Kuna wanaume ambao kama Eric Otieno akikusikiza anakasirika sana. Because ni kama ambaye huelewi.
23 na mwanaume wa 23 kubakwa na mwanamke mdogo, sielewi kabisa.
Mimi ndo sipati hiyo picha. Maybe I need some, maybe wajua maybe Eric Otieno tukikutana naye, tukikaa naye, na nitamtafuta by the way, tumlete siku moja hapa Milele.
Mimi sielewi. Unajua ungesema ni tumtafute atuambie ina happen aje Maureen Muhove?
Tupate picha kamili. A 23 years old boy,
Yes, 23 is not a boy.
man, a 23 years old man hapo sawa.
Unajua ingekuwa mtoto mdogo wa 14 years, 13 years, hapo ni mbaya sana.
Lakini miaka 23
23 years
na wako nyumbani pale na ni mfanyakazi wao pale
na ni maid wao na si mama mkubwa.
na ana dansi dansi mbele zake, wanacheza cheza pale, anakunywa chai, anakunywa mandazi,
Mandazi, mandazi na chai maid, mandazi, mandazi, mandazi.
alafu amenibaka huyu.
Huyu ameniba, wewe utatuambia amekubaka aje wewe. Okay.
Mimi sielewi, mimi hapa.
Hata wacha ni nyamaze.
Lakini nitajaribu tumtafute by the way.
Naomba
Na mimi najua tutampata.
sana Huda anikujie.
Zimetimia saa 1 asubuhi msikilizaji.